Kadononta, rudi hapa. Kaone kalivyo kembamba, ukunguni ukunguni tu, badala mnyonye damu mnanyonywa damu. Rudi hapa.
We, si unaitwa? Ina maana hujasikia?
Hey, nyanto yo obizia na tujangu. Mubizira batumbafu kuke kutema tenzi kuja banu.
Na ni tunafiki kweli. Kaangalia kwanza kalivyo kembamba kembamba. Kawimbe. Tunakafanyaje aka?
Ah, huyu tunakuachia tu.
We, mnataka mnifanye nini?
Usijali. Anataka akupe ng'ombe wanne.
Ng'ombe wanne.
Kama kuna ng'ombe wanne basi nipeni, nasubiri.
Hakikisha unampa hao ng'ombe wanne.
Hilo limeisha.
Aha.
Unajua Bwana Pelege, kati ya vitu vyote ninavyojiuliza ni kuhusu Bwana Kadononta. Yaani wale ng'ombe wanne tulokuachia umpe. Sijajua ulimpa kwa staili gani. Unaweza ukanieleza labda ulimpa kwa staili ipi?
Ah, kwanza umenikumbusha Bwana Singu. Hebu tuambie Bwana Pelege, ilikuwaje kuwaje kwanza na ulimpaje mpaje kwanza? Maana nilikuwa nasikilizia tu kwa hata sikuelewa.
Ni mzuu.
Na ndumpe kamwambia ndugu yako mzee Kwacha mambo anayoyafanya yeye yatamgharimu yeye na familia nzima. Mumalola.
Bimzuu, ujumbe wako nitaufikisha kama ulivyoniagiza, lakini hauna kitu chochote cha kuifanya familia yetu.
Mbona mnanichanganya? Wewe Pelege, toka lini umekuwa mfugaji wewe? Au ng'ombe wanne umewatoa wapi? Sasa mbona mnanicheka? Nimekosea kuongea?
Ah. Baraka. Ah, basi kuna ng'ombe. Ni yule kijana bwana mdogo bwana Kadononta. Katika pita pita yetu jana tulikutana naye. Sasa nikaona nimshikishe heshima kidogo kwa sababu niliona anavuka sana mipaka, na kama unavyojua anakuaga na jeuri sana anapokuwa na mjinga mjinga mwenzake yule Jabali yule. Kwa hiyo nikaomba wakina bwana Singu, ne, wakina bwana Kawimbe, nikamshikisha heshima kidogo. Nadhani saizi hata nikikutana naye atakuwa ananiogopa.
Kumbe unamaanisha ulimpiga?
Aswa. Na tena kwa kipigo kile naamini atashika adabu na hawezi tena kurudia maujinga yake yale. Au unasemaje Bwana Kawimbe?
Ah, ni kweli, maana hata tulipopandisha pale juu ya mlima nilikuwa nasikia tu kelele. Sikuelewa huko chini kilikuwaje yani.
Kwa hilo mmenifurahisha sana sana.
Nyumbani nimekukosa, nikaamua nikufuate huku shambani. Nimekutana na Bi Mzuo nikiwa nasenya kuni, akaniagiza akasema hivi kwamba umwambie baba kile kitu anachotaka kukifanya kitamgharimu yeye na familia yetu.
Hivi huyu Bi Mzuo anataka nini kwenye familia yetu? Au anatuona wa mchezo mchezo eti?
Mkufu. Nimefurahi sana uwepo wako na wito wangu umeuitikia vizuri kabisa. Mkufu. Unavyoniona mimi hapa, Wadada wengi wananipenda hapa kijijini, ila mimi sitaki na siwataki. Walishaona mimi ni mwanaume mzuri. Mkufu, wewe ni mzuri. Na kaka rangi kachungwa, na kaka rangi kachungwa, taleta mtoto mzuri. Yaani Mkufu, ukitoa ufupi sina kasoro nyingine. Mkufu, maneno yote haya kiujumla, mimi nimekupenda wewe hapa kijijini kuliko wanawake wote hapa kijijini.
Hivi Kadononta, bila shaka ni rafiki yake mkubwa sana Kapangala.
Ndio.
Ndugu zangu, hivi mnajua kinachoendelea hapa kijijini kwetu?
Hapana.
Kipi hicho?
Kuna maneno yanazungumzwa hapa kijijini kuwa mganga wa kijiji alisema Baraka ni kati ya wale walioteuliwa kuja kukikomboa kijiji chetu.
Ndio maana Baraka muogopi kabisa Amina.
Aswa. Kwa sababu gani? Hapa kijijini wote tunamuogopa sana Amina, lakini yeye wala hata muogopi. Na ni mara kadhaa sana nimejaribu kuzungumza naye kwa nini amuogopi Amina, lakini hajanipa majibu ya kuridhisha.
Rafiki yangu.
Kiukweli mimi nampenda sana Kapangala. Alikuwa naomba ukamwambie anipe jibu langu.
Umalaya tu.
Sasa nimekosea wapi?
Na pia wamefika mbali zaidi na kuzungumza kwamba kuwa Baraka ni kati ya zile roho saba zilizotolewa kafara na moja ukatarika.
Singu, inawezekanaje hiyo? Wakati kitu ninachojua mimi, kafara zilizokuwa zinatolewa ni za watoto wa kike na Baraka ni mtoto wa kiume. Hii imekaaje?
Jamani, haya mambo tuachie wazee wetu. Hao ndo wanajua kila kitu.
Nadhani hilo ndo jambo muhimu kwa sasa. Tunaweza tukaenda.
Jabali.
Niambie Kadononta.
Leo mimi kuna kitu nitaka nikushauri.
Kitu gani hicho?
Jabali, mimi naona uache kupambana na Baraka.
Kwa nini?
Baraka ni mtu mwenye nguvu sana.
Nguvu za aje hizo? Yule si mtoto wa mama tu.
Nasikia Baraka ana nguvu za mizimu.
Kadononta, yaani awe na nguvu za mizimu, mimi nishindwe kuwa nazo mimi? Jabari. Hamna kitu pale.
Sasa si unaona, sio giza linalokuua, Ni ukweli unaokaribia ndani yako ndio litakalo kuua.
Mnalegea, mnaongea maneno nusu, mnaniambia ukweli utaangamiza kijiji. Sasa niambieni, ni nani aliyeanza?
Hakuna mwanadamu anayethubutu kutaja jina lake bila msukumo wa roho.
Lakini mimi si mwanadamu pekee sasa.
Kadononta, Baraka hawezi akawa na nguvu za mizimu kwa sababu familia yake hata haijulikani. Kama ni nguvu za mizimu zinaweza zikaja kwangu, kwa sababu mimi na familia yangu ni watu maarufu hapa kijijini kwetu. Umenielewa? Hivyo siwezi nikaacha kupambana naye.
Jabali, sio kwa ubaya, nilikuwa naongea tu, lakini hapa kijijini kumekuwa na harufu mbaya sana ya maneno. Wanazungumza kuhusu Baraka kwamba ni mtu mwenye nguvu kubwa sana, lakini pia mimi sipendi kukupoteza, unajua lakini sio mbaya nikiendelea kuwa na wewe na kuamini. Jabali, mimi sitaki kukupoteza.
Kadononta, usijali kwa hilo. Baraka ni mtoto mdogo sana kwangu, ananijua vizuri.
Ng'anga e ng'anga tukailole ng'anga. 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 Nafuma kumawela, nafuma kumawela aja niloge mimi. Nafuma kumawela, nafuma kumawela aja niloge mimi. Ng'anga e ng'anga tukailole ng'anga. Wanangu, najua mlitolewa kafara kwa mila ambazo hazikustahili hapa kijijini kwetu.
Kayande bwina tujangu. Yenu ubebuli ntumbavu kuke. Umaneke huku jonjinga ke ho Konso, umaneke ho ngwani ko ngwani kone. Unaenda mkoshi okwe. Unajua kabisa kuwa Konso ni mwanamke ambaye nampenda sana. Alafu wewe umetoka na kwenda kumtongoza. Haitoshi, yote haya mnaotufanyia wewe na Kapangala na huyu Jabali wenu.
Na roho zenu zimebaki kutangatanga na kukosa mwelekeo, na mmekuwa mkitumika na familia ambazo hazina nia njema hapa kijijini kwetu. Hivyo basi, nawaombeni acheni kumsumbua mjukuu wangu Amina.
Hatutaacha kukiandama kijiji hiki mpaka Amina akubali matakwa yetu.
Na haya mliyataka ninyi. Hakuna kitu kingine tunachohitaji zaidi ya damu.
Na tunamhitaji Amina kwenye pango la mizimu, tena kwa haraka.
Mimi ni mtu mmoja mbaya sana. Nikichoka kuwabembeleza, mtanijua mimi ni nani. Sasa ni muda wa kuwaonyesha kama mimi ni nani.
Rosa, Rosa, Kafara, Rosa, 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 yeah. Rosa, Rosa, Rosa,